Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu, safari yako ya kuwa nyota, safari yako ya kumpendeza Mungu, safari yako ya kupata mambo makubwa kirahisi duniani. Leo tuna mada na Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topiki inasema hivi kwamba usisikilize nyimbo yeyote ya msanii yeyote au wa kidunia au wa injili ukiona ishara hizi tisa. Nataka nikwambie kwa msanii yeyote usisikilize nyimbo yake wala kufuatilia mambo anayoyafanya kama ukiona ishara hizi, awe ni wa kidunia au awe ni wa injili. Cha kwanza, kuna matusi ndani yake. Nyimbo yoyote yenye matusi ni mlango wa kishetani. Nyimbo yoyote yenye matusi ni milango wazi kwa mapepo. Nyimbo yoyote yenye matusi ni ishara ya ibada ya kishetani. Nataka nikuambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, usipokuwa makini na kulinda roho yako, kulinda nafsi yako, utaangamia. Maana maandiko yanasema ailindaye nafsi yake ataokoka, lakini asikilizaye mambo ya kipuuzi ataangamia. Soma kitabu cha Mithali, utaweza kujua siri na nini Mungu anataka. Lakini kitu cha pili, msanii kaachia wazi viungo vyake. Ukiona ni msanii wa nyimbo za injili au wa kidunia, ameacha maziwa yake, ameacha vifua vyake, ameacha viungo vyake wazi. Rafiki yangu, hizo zote ni ibada za kishetani. Nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, ili uwe salama duniani, chunga macho yako, chunga masikio yako, chunga mdomo wako, chunga ulimi wako, chunga pua yako, chunga akili yako, kwa sababu hiyo yote ni milango aidha ya kimungu au ya kishetani. Unaposikiliza, kuona, kuangalia, kufuatilia vitu visivyofaa, utakuwa ni mtu usiyefaa. Ukifuatilia vitu vinavyofaa, unakuwa mtu unayefaa. Maandiko anasema, fata wenye hekima na wewe utapata hekima, fata wenye akili utapata akili, lakini fata wapumbafu ili uharibiwe. Lakini kitu cha tatu ni anasifia zinaa. Ukiona nyimbo, ukiona chochote kile au msanii yeyote yule anasifia zinaa, anaiona kama njugu, anaiona kama vyakula, anaisifia na kuipamba. Rafiki yangu, anakupeleka jehanamu ya moto, anakupeleka kwenye giza totoro, anakupeleka sehemu ambako utakuja kuhangaika kutoka. Leo nataka nikuulize, kwa nini unafuatilia vitu visivyofaa na wakati unamwamini Mungu, na Mungu ni Mungu mwenye neema, anayetaka kukubariki, anayetaka kukufanikisha, anayetaka kukuongoza, anayetaka kukufanya nyota duniani. Ukiona mambo yanasifia zinaa, nyimbo zinasifia zinaa, picha zinasifia zinaa, hayo yote ni milango wazi ya kishetani itakayoangamiza maisha yako. Lakini kitu cha nne, anasifia pombe na starehe. Ukiona pombe zinasifiwa, hizo zote ni roho chafu za kishetani zinasifiwa. Ukiona pombe na starehe vinasifiwa, jua ni mapepo yanasifiwa. Ukiona pombe na starehe vinasifiwa, jua ufalme wa shetani unapewa utukufu. Leo ukizidi kusikiliza, unajikonekti, unaibiwa nyota yako na maisha yako yanazidi kupotea. Leo badilika rafiki yangu. Umesikiliza kwa muda mrefu, umekunywa pombe kwa muda mrefu, umependa starehe kwa muda mrefu, umefuatilia nyimbo za hivyo kwa muda mrefu, picha za hivyo kwa muda mrefu, video za hivyo kwa muda mrefu. Ni lini utabadilika? Hata awe msanii wa injili akiwa anaimba vitu vya ovyo, anaweka viungo vyake ovyo, jua moja kwa moja na yeye anaeneza ufalme wa shetani. Lakini kitu cha tano, anasifia kuachana na usaliti. Ukiona watu wanasifia kuachana, lakini ukisoma kile kitabu cha Malaki 2, ule mstari wa kwanza mpaka kuendelea, tunaona Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia dhambi ya kuachana. Anakuambia mfurahie mke wa ujana wako, chemichemi yake ifurahie. Sasa unaposifia kuachana, mara leo uko na huyu, mara kesho uko na huyu, mara kesho kutwa uko na huyu, mara huyu kamsaliti huyu, na watu wanapamba, watu wanasifia, watu wanajiona kama ni kitu kizuri. Hizo zote ni roho za kishetani, kwa sababu Mungu alipotuumba alituunganisha na akasema siwepo mwanadamu yeyote watu Kututenganisha na tutaishi kama kitu kimoja milele. Kumbuka, Mungu password yake ni upendo, lakini shetani password yake ni utengano. Mungu password yake ni baraka, shetani password yake ni laana. Leo ukijua siri hiyo, hautohangaika, utaweza kutambua hii ni roho wa Mungu au huyu ni roho wa shetani. Ukizidi kukaidi, mwishowe utaangamia. Lakini kitu cha sita, anasifia uchawi. Ushawahi kuona movie za sasa zinatangaza uchawi kama kitu cha kawaida? Ushaona nyimbo za sasa zinatangaza uchawi kama kitu cha kawaida? Ukiona nyimbo hizo, ukiona picha hizo, ukiona video hizo, jua hizo zote ni madhabahu ya kishetani na yanatangaza madhabahu ya shetani. Unachohitaji wewe ni kukomboa nafsi yako. Unachohitaji wewe ni kujiepusha nayo. Unachohitaji wewe ni kutengeneza mlango salama, usije ukaangamia na kukosa mwelekeo duniani. Maisha yako yanahitaji kulindwa. Maisha yako yanahitaji neema kupitiliza ya kujua siri ili usije ukaangamia na kupoteza mwelekeo hapa duniani. Lakini saba, inadharau na kumdhalilisha Mungu aliye hai. Ukiona msanii yoyote anamuimba Mungu kipumbafu, anamdhalilisha Mungu, anafanya vitu vya ovyo, rafiki yangu, huyo si mtu wa kusikiliza. Kuna watu leo ni wasanii lakini wanaimba nyimbo za kumkejeli Mungu, wanaimba nyimbo za kumnenea Mungu mambo ya ovyo ovyo, kumconnect na mambo ya ovyo ovyo. Hizo zote ni ibada za kishetani, ambapo inasemekana siku za mwisho watu watamdharau Mungu, watu watamwacha Mungu wa kweli, watu wataachana, watu watasifia kuachana. Watu, soma kitabu cha Waefeso, utaweza kuona jinsi Mungu anavyosema. Hizo zote ni siku za mwisho ambapo giza linataka kutufunika, maadui wanataka kutuangamiza, roho chafu zinataka kutuangamiza, lakini watu wanataka waachishwe imani ya kweli, waletewe mafundisho na maelekezo ya kishetani. Leo ukijitenga nayo, na kwa uhakika hapo ndipo utakuwa salama. Mungu anasema kwenye kitabu cha Zaburi wa pili, anakuambia Mungu anawacheka wafalme wa dunia, anawafanyia dhihaki kwa sababu wamemchukia, kwa sababu wanamdharau, kwa sababu wanamnenea mabaya. Lakini Mungu yupo anawacheka kwa sababu so muda mrefu wataangamia. Nataka nikupe uhakika, kadi unavyozidi kujiconnect na mambo ya kishetani, ndipo unazidi kuacha milango wazi kwa ajili ya mapepo na kuacha milango wazi kwa ajili ya laana, na moja kwa moja mambo yako yataanza kuharibiwa, nyota yako itaanza kuibiwa, na hatima ya maisha yako itakosa mwelekeo. Leo badilika rafiki yangu, kama unahitaji kuwa nyota na mtu unayempendeza Mungu. Lakini kitu cha nane, inaendekeza mapenzi ya jinsia moja, ushoga, usaganaji. Mambo ya kishetani yanapozidi kuchukua hatamu, hayo yote ni ya kupinga. Ushaona nyimbo sasa, watu wa giza wanafanya vitu vya giza, wasanii mbalimbali wanaendekeza mapenzi ya jinsia moja, wanatangaza, wamejitoboa pua, wameweka wanja, wamesuka nywele, wanavaa sketi, wanajichora vitu vya ovyo. Mambo ya kishetani leo yametamba. Nataka nikupe uhakika na nikwambie, je, wewe nafsi yako utaiweka salama? Je, wewe utajitenga na hayo? Je, wewe uko tayari kusimama na kuwa tayari kupinga kila roho chafu? Rafiki yangu, usipochukua hatua mapema, watoto wako wataharibika, familia yako itaharibika, maisha yako yataharibika, nyota yako itaibiwa, na mwisho wa mwisho utaangamia. Maana Yesu amesema, yafaa nini upate ulimwengu mzima? Watoto wengi, vijana wengi leo wanavutiwa na hayo mambo wakihisi ndo njia ya utajiri. Lakini nataka nikupe uhakika, unapotea, utaangamia, na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu. Acha mara moja, badilika mara moja, chukua hatua leo mara moja, jitenge na mambo machafu ili Roho wa Mungu akusaidie. Lakini kitu cha tisa ni msanii ana tattoo cheni na anatoboa pua, anatoboa masikio, anafanya mambo ya giza, anavaa sketi na ni mwanaume. Unafanya vitu vya kishetani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, badilika rafiki yangu. Unapozingatia kufanya vitu vya kishetani, unaangamia mwenyewe. Maana maandiko yanasema asiwepo mtu yeyote wa kuchora tattoo, wala kufanya vitu vya giza, wala kuvaa vitu vya wanawake, wala kufanya vitu na kuwaka tamaa kwa wanaume wengine. Leo nataka nikupe uhakika, badilika.
Tuna vitabu vya namna ya kushinda tabia chafu. Tuna vitabu vya namna ya kufundisha kutembea katika maono ya Mungu na kumpendeza Mungu na kupita katika utakatifu. We love you. Jesus love you. Thank you in Jesus name. Thank you.